Yes, Carrymastory TV leo imemnasa mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava, lakini pia ni best female actress, si ndio eh?
Yes, audience choice.
Chuga Queen.
Yebo.
Hongera sana Sophie.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay. Na imani pia mmoja kati ya kitu ambacho pia unaingiza unaandika historia nyingine kwenye career yako ya upande wa movie au upande wa tamthilia huko ni hii ambayo pia tumepata tuzo.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Na hukupenda na hukutegemea kitu kama hiki.
Hata kidogo sijategemea kabisa, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu na mashabiki zangu ndo wamefanikisha hili.
Sawa, by the way, tunajua tumeongea kule airport.
Yeah.
So far nataka kusikia baada ya dada yako Vanessa Mdee kuposti na akakupongeza sana kwa sababu ni kitu ambacho pia alisema alitegemea kabisa kwamba vitu vitakuwa vikubwa kiasi hiki. Alikuwa anakupa moyo kiasi gani since ambapo unaingia kwenye career yako ya uigizaji?
Amenipa moyo sana. Ameniambia usiogope, maana mara nyingi nilikuwa namwambia naona kama yani sifanyi kile kitu sawa, sioni kama ninaigiza sahihi. Si unajua vile vitu ambavyo huwezi kuongea na watu wengine, lakini unakuwa unamshauri, unaongea na mtu wako wa karibu. Kwa hiyo nilikuwa namwambia, lakini akaniambia mbona unafanya vizuri, unajua anakuelekeza kwamba uko vizuri, labda jaribu kuongeza hichi, hichi, fanya hivi hivi, unajua hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Labda haikukatisha tamaa kipindi kile, labda yeye ametangaza kwamba hataki kabisa kujihusisha na mambo ya mziki kutokana na challenges ambazo alikuwa anakutana nazo, na wewe ukaendelea kukaza kama ambavyo pia sasa hivi tumekuona umekuwa ni moja kati ya waigizaji bora kabisa, umechukua tuzo.
Haikunikatisha tamaa kusema ukweli, maana ni kitu ambacho tulikuwa tunajua. Sema muda na wakati ndo tulikuwa hatufahamu. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho alituandaa miaka na miaka mdogo mdogo. Kwa hiyo sio mbaya. Yeah.
Sawa, nataka kusikia kuhusiana na take yako labda baada ya kupata taarifa ya I think itakuwa ni rafiki yako kwa sababu ni msanii mwenzako Lulu Diva.
Yes.
Najua uchungu wa mama ukiondokewa, namna ambavyo pia tunaumia kibinadamu.
Sana.
Umejaribu kuongea naye, labda kitu gani ambacho cha msingi ambacho unaongea, lakini afu hapo hapo wakati kipindi kile mamake anaumwa, ushauri ambao ulikuwa unazungumza naye?
Kwa kweli tumemuona wote akiwa anampambania mama yake sana. Nadhani Lulu Diva mama yake ndio kitu kikubwa, yani alikuwa focus yake kubwa katika maisha yake yote, hata anapokuja kazini alikuwa tu mamangu, mamangu, mamangu. Kwa hiyo kusema kweli taarifa hizo zimetuhuzunisha sana. Unajua hata kama tuna furaha ya tuzo, lakini ile furaha inaondoka kwa sababu yule ni mwanafamilia yetu. Mimi personally ni rafiki yangu Lulu Diva. Kwa hiyo nimemwonea huruma sana na hamna maneno ambayo tunaweza tukamwambia muda na wakati kama huu ambayo anaweza kumsaidia. Cha msingi mimi ningeomba wote tumuombee, tumweke kwenye dua zetu, Mungu aweze kumsaidia na kumpa nguvu. Na kusema kweli sijaweza kumpata kwenye simu, maana ndio kwanza tumetoka Mbeya. Kwa hiyo tukitoka hapa ndo tunaenda sasa kukutana naye. Kwa sababu simu alikuwa hashiki kabisa. Na naelewa kabisa, mimi naelewa kabisa yeye kutokushika simu naelewa kabisa. Lakini wenzetu walishatuwakilisha kuanzia jana usiku walishaenda, wengine walienda tena na leo asubuhi. Kwa hiyo sisi ndo tumefika hapa, ndo na sisi tunaenda. Yeah.
Sawa, nikitoka hapa Mimi Mars nisipokuuliza hili swali nitakuwa kama nasijitendei haki kabisa kutoka moyoni.
Okay.
Tumeona pia tuliwahi kufanya interview na Marioo akadai kwamba wewe ni mwalimu wake wa Kiingereza na mara nyingi umekuwa ukimfundisha.
Okay.
Sasa baada ya kupata hii tuzo sikuona post ya mwalimu ya mwanafunzi wetu. Ikoje?
Sijaelewa yani alitakiwa posti vipi?
Yaani kama hongera, hongera kwa mwalimu wangu, hongera.
Kusema ukweli hongera alinipa, na kati ya watu wasanii ambao ni rafiki zangu alioposti kuniombea kura kwa wananchi, Marioo alikuwa mmoja wapo. Aliposti na hisi na hiyo pia imesaidia kupush hata kuweza watu kujua na kuweza kupiga kura. Na kuhusu hongera alinipa hongera kubwa sana, lakini na yeye pia alikuwa na show weekend hii, kwa hiyo na yeye nahisi alikuwa busy. Lakini kwenye hongera watu wanaweza kupeana wenyewe kwa wenyewe, na kwenye comment pale ameandika, so ipo, sio lazima mpaka aende kwenda kuposti. Mtu kumposti mtu ni siku ya birthday yake labda, au hivyo kumsaidia mtu kuomba kura, au ana jambo lake labda project yake hivyo. Lakini kwenye hongera unaweza tukaandika kwenye comment pale ya huyo mtu, na ndio hicho alichokifanya. Kwa hiyo ni sawa tu.
Hii darasa la muda gani?
Sio darasa eti kwamba tunafundishana hivi yani kama mwalimu na mwanafunzi, hapana. Kuna ile tu unamuuliza mtu ushauri, mtu anakuuliza hivi ukitaka kusema kwa Kiingereza unasemaje vizuri. Kwa hiyo ni kushauriana. Wapo wengi ambao ni hivyo, sema yeye ndo kaamua kusisitiza kwamba mimi ndo mwalimu, sijaelewa. Lakini sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya. Yes.
Alikuomba mwenyewe au uliona kwamba ana upungufu kidogo kwenye swala la lugha ndio maana ukaanza kumfundisha labda?
Unajua mtu akiwa rafiki yako, akiwa mshikaji wako tena hakika una washikaji zako. Kuna wale mapungufu fulani afu wewe ukawa unajua, utamwacha? Si utamsaidia?
Lazima.
Ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Yes.
Nataka kusikia, by the way, hatukupata nafasi ya kuzungumza na wewe wakati uko Marekani.
Yes.
Na imani umekaa karibu na dada yako.
Yeah.
Na shemeji yetu tutegemee lini labda shemeji yetu ata drop Bongo, na imani pia hajaenda ukweni kujitambulisha rasmi kabisa. Mazungumzo yalikuwaje?
Mazungumzo yako poa, kila kitu kiko freshi, nahisi watapokuja Bongo mtajua, maana itakuwa sio jambo dogo. Kwa sasa hivi tuwaache wamlee mtoto kwanza, ndo kwanza anakaribia kufika miezi 2. Kwa hiyo tuache kwanza mtoto akue kue, maana sasa hivi hata kusema wasafiri naye haiwezekani. So ndo hivyo tu.
Lakini pia nimemwona amezungumza kwamba anahitaji mtoto wa pili pia.
He, mambo yatakuwa ni mengi. Mambo yatakuwa ni mengi, lakini kama ni hivyo sawa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni vizuri.
Okay.
Ndo tumetumwa, Mungu alisema nimewaleta duniani mkazaliane mjazane, uongo?
Okay, kabisa.
Ndo hivyo basi.
Na ndoa labda amezungumza lini?
Ndoa ni hivi karibuni, lakini na uhakika tarehe wataweka kwenye page zao. Si cha msingi tukae kwenye page ya Vanessa na Rotimi tujue kupata, maana sasa na nyinyi mnavyopata na mimi napata, lakini na mimi nikipata vingine siwezi kuambia kabla wao wenyewe hawajasema. Kwa hiyo tukae tu kwenye page zao tujue kinachoendelea.
Na imani she's happy. Tunaona kwenye mitandao ya kijamii namna ambavyo anapendana na Rotimi na ana amani kabisa kwa sababu unaona wanapendezana.
Yes. Sana. Sana, mimi namshukuru Mungu kwa kweli, tunashukuru. Unajua mtu wako akipata mpenzi ambao wanapendana, wanaendana, wanaheshimiana, wanapeana furaha na amani, unamshukuru Mungu haswa tena akiwa mbali, si unajua tena. Hivyo tu.
Unahisi kuna wabongo wanachukia zile moment ambazo pia wanatuonyesha kwenye mitandao ya kijamii jinsi wanavyopendana?
Mbona wasanii wengi wa kibongo nao wanaonyesha hizo moment zao. Mtu akiwa anachukia basi atakuwa labda tu ana hasira zake za kimaisha.
Okay.
Yeah.
Wewe official lini?
Da.
Tuone hayo madrama drama ambayo pia anatuonyesha dada yetu.
Mi official nadhani labda akiwa mume wangu halisi, labda mtaona tu picha za harusi. Ehe, hivyo.
Yaani harusi hatutaki kabisa kuona ile sio tuna date na nini.
Yani sasa kudate date jamani, tukiposti wote tutaposti wangapi jamani? Umeshanielewa. Kwa hiyo yani mimi nataka ile alishavisha pete ile siku ya harusi pale ndo mnajua Mimi Mars hivyo.
Chuga Queen.
Chuga Queen kaenda, amebebwa bwana, ndo hivyo. Kwa hizi zingine tu chini ya carpet kimya kimya.
Mwanaume wa namna gani ambaye anamhitaji Chuga Queen? Unajua Chuga Queen ana rules zake ambazo anazihitaji.
Jamani, hamna rules, ni awe tu mstaarabu, mtu anajielewa, mtu mwenye utu, anayempenda Mungu. Alafu tuelewane, unajua mimi nikivibe na mtu vizuri nikaona okay, vibe ilikuwa amazing, unajua unapata hata interest na wewe kuweza kumjua huyo mtu zaidi.
Okay.
Lakini vibe likisha kukata kuanzia mwanzo unaona. Kwa hivyo wanaume wenye kuongea sana, wanaume ambao hawajielewi, hawajitambui, wanaume wavivu, wanaume ambao wanasema watu, yani wakikaa wanaweza kuongea vitu vya msingi vya.
Wakina Aristotle hao. Si ndio wanasema sema sana hao?
Sijataja jina la mtu yoyote, sijasema mtu yoyote na siwezi kujua. Unajua mtu karakta yake unaiona kwenye social media, huenda sio karakta yake ya nje ya social media. So yeah.
Hivi nikuulize swali, niliwahi kupiga story na siku moja na nani yule mwigizaji wa mchekeshaji wa Arusha yule. Nikamuuliza hivi wanaume watu kama akina Aristotle kule Arusha wapo wanaume wa namna hii?
Watu ambao wanaongea wanakuwa na sera sana.
Wanaongea sana kwenye mitandao ya kijamii.
Wapo jamani, sema wengine, sema Arusha sasa ndo wapo jamani, sema Arusha kivile kwenye mambo ya social media sio kivile. Wao ni wenyewe kwa wenyewe live.
Okay.
Kwa hiyo ndo hivyo, ndo maana labda hamwezi kuwasikia au kuwajua.
Okay.
Ya, da, unajua ni mji wa mambo mengi, huku ni mjini. Kwa mambo ya social media, ukiwa huna social media wewe mshamba kwanza. Kwa hiyo yani ndo hivyo. Ndio maana tunawajua wengi na tunawaona. Yeah.
Wewe ni mtu wa Arusha?
Arusha, Arusha kijengea juu.
Ndio nyumbani.
Yes, kabisa.
Historia yako ya upande wa tamthilia.
Kunaweza kusema inaandika historia katika maisha yangu ya sanaa kiujumla. Maana hii ndio tuzo yangu ya kwanza na nimepata tuzo kwenye kitu ambacho nimekipenda zaidi kuanzia nikiwa mtoto. Maana mimi nilianza kwenye uigizaji. Nilishafanya tangazo na baba yangu, marehemu baba yangu, nikamaliza hapo. Then nikajaribu kupata nafasi kwenye Bongo Movie, lakini enzi hizo hamna mtu anayenijua, kwa hiyo hamna aliyenipa nafasi. Kwa hiyo nikaamua niachane nayo, ni kishingo upande, nikasema okay, mimi ngoja niende kwenye utangazaji na muziki, nikatoboa. Na nashukuru kwenye kutoboa huko nikaingia humu, na kuingia humu nimepata tuzo ya kwanza kabisa. Kwa hiyo nimefurahi mno mno mno.
Okay, pengine labda mtu anaweza akawa ameona Mimi Mars amechukua tuzo akahisi kwamba ilikuwa ni rahisi sana kupewa nafasi kwenye Jua Kali na leo hii amechukua tuzo. Labda ungempa mtu experience namna ambavyo ulipata wakati gani mgumu kuingia katika tamthilia ambazo pia zimekuwa ni pendwa kabisa.
Mimi nadhani kwangu ni kama siku zote, kila mtu ambao ni hafahamiki, mtu hamjui, unaweza ukawa unajaribu kufuata watu ambao wako kwenye Bongo industry ya filamu na unamuomba nafasi lakini anashindwa kukupa. Si walaumu because wengine labda hawajui kama una uwezo huo.
Mwingine hawezi tu kuthubutu kukupa tu hiyo nafasi, labda uenda ukamharibia kazi yake. So mimi nilipitia changamoto hizo. Na kusema kweli nilikata tamaa kabisa kwenye uigizaji. Lakini nilipopata nafasi kwenda kufanya audition Kenya, nikafanya ile movie ya You Again, na ilipokuja kuonyesha Tanzania, director Lamata akaja kuiona, ndo kutoka pale ndo akanipigia simu, na leo hii nimekuwa Maria wa Jua Kali na safari yangu ya uigizaji imekuwa ni amazing.
Okay, Jua Kali inamfunga labda Mimi Mars kutoshiriki labda kwenye tamthilia zingine?
Hapana, haifungi, lakini sasa mchanganyo ndo utapotokea. Nisingependa kuchanganya mashabiki zangu huku wanamuona Maria, alafu sehemu nyingine tena wanamuona mtu mwingine. Ni vizuri nisubiri Jua Kali iishe, alafu kisha nijiunge na kitu kingine. Ingekuwa ni movie sawa, lakini tamthilia ambayo inaonekana kila wiki itakuwa ni ngumu. Yeah, sio kwamba inanifunga, lakini mimi mwenyewe maamuzi yangu.
Inakulipa kiasi gani?
Hela nyingi sana. Hela nyingi sana. Hela nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda pengine Mimi Mars ama Maria ambaye pia tunamuona kwenye Jua Kali ana uhalisia gani na maisha halisi ambayo pia tunaishi katika jamii yetu?
Yes.
Umeonekana ni mtu ambaye pia umeshika dini. Sometimes labda unakaa na watu ambao pia wanauelewa zaidi na dini, mambo ya kanisani na vitu kama hivyo.
Kwenye swala la Maria, nadhani aspect ya Maria kuwa mtu wa kanisani, mtu wa maombi, mtu wa kusali, hiyo ni mimi kama Mimi Mars, kama Maria Mdee, yani hiyo ni mimi kama binadamu na maisha yangu ya kila siku. Lakini kwenye tabia za Maria, huko ni kugumu, hata hiyo character yenyewe kuweza kuipambania ilitaka moyo sana, ilitaka mafunzo mengi sana, na director Lamata ilibidi anielekeze sana sana sana. Kwa hiyo kwenye swala la kimungu sijapishana naye sana. I say ni mtihani, lakini naushinda na upambania na watu wanamuelewa Maria.
Okay.
Yeah.
Tumuonyeshe mtu tuzo yetu kabisa.
Yes.
Bana, mzigo ndo huo hapa kama mlivyoshuhudia. Bana, msoma vizuri, ni Best Actress Audience Choice.
Ni mwigizaji bora. Yes, yani chaguo la watazamaji.
Bana. Umeona bwana?
Eh bwana.
Bana, usisite kabisa kuendelea kufuatilia Jua Kali.
Yes, endelea kuangalia Jua Kali kila Jumatano hadi Ijumaa kupitia Maisha Magic Bongo ya DSTV channel 160. Kila Jumatano, Ijumaa saa 3:30 usiku. Hivyo tu.
Bana, tumekuwa na nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na Chuga Queen, unaweza kumuita Maria, unaweza kumuita Mimi Mars, yani AKA nyingi kibao.
Yebo. Yebo. Kama zote.
Bana, mimi naitwa Roger, behind the camera mshikaji wangu anaitwa Kevin Charles.
Pow!
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.